Yei.
Akuja kaka.
Ah, mwanangu sasa ndo umekaa kama nini?
Ngoja kwanza. Hapa tena sasa tusianze kwenda kumpitia mwana okay hivyo, unamjua kabisa yule Kobe bwana.
Ah, sasa
Yule anakuaga nyolonyolo, yani kujiandaa masaa matatu manne.
yule nachompendea mia, yule ninachompendea mimi anatumika. Yaani ujue uzuri wa Kevi, ukimwambia bwana hebu nenda kwenye jambo hili. Hebu kuna jambo faa kali eleweki. Kevi unamuona pap kakimbia fasta na majibu unapata.
Ah.
Kwa hiyo yule ni sehemu ya sisi.
Sawa, naelewa ni sehemu ya sisi, ila kama unavyojua twende kule tufanye mambo yetu chapu turudi, kwa sababu huo Kevo mwenyewe pale si anaenda kama kuangalia tu mtu wa ziada au
Tumsikilizie. Tumsikilizie.
wewe mwanangu wewe. Haya, yule kijana wewe unamkubaliaga nini? Mimi naonaga kana.
Kwani si kama wewe mimi kila siku nakwambia huyu mama mboni kila siku ukipita weke we WAKUSMARTA. Yei.
Ehe, afu umenikumbusha mwanangu. Hapa mimi nataka tukapige huo mzigo kwa sababu hapa yenyewe nadaiwa hela ya mchezo. Umeona? Mpaka jana mchezo.
Mchezo? Mchezo wa
Si mchezo huu, mchezo huu.
UPATU.
Afu mimi nilikuwa nataka nikae na wewe ndugu yangu tukae tu discuss vizuri tujue tunafanyaje kwenye hii namna, kwa sababu mimi nishaingia kule majina hayo mawili.
Hey. Toba.
Umenisoma? Kwa hiyo kama na wewe unaweza ukaingia hapa, unaingia hata majina mawili au matatu. Mwisho wa siku tukija tukikusanya kabisa, kama mtu unapokea majina hata mawili, si tunakuwa mbali.
Du. Wenzako wanawake wanacheza ile michezo.
Mi nipo mule, nimeingia kwa jina la Mama Clara.
Toba.
Lipo Mama Clara pale, nimeingia naye kwa jina langu.
Wameingia jina la mwanamke.
Kwa hiyo mimi jina langu lipo.
Ndio mimi nitaka nishangae kwa sababu wanawake wenzako unavyowaona, mwanamke utakuwa wewe mumewe unafanya kazi labda viwanda hivi vya kutumia nguvu nguvu na mibavu, au unaweza ukawa unafanya kazi tu sehemu yoyote nzuri, lakini mshahara wako kwa siku haufiki 12,000. Lakini mwanamke anacheza hiyo michezo unaoisema wewe, anaingia majina haya kila jina kila siku 10,000, maanake kila siku shilingi ngapi?
Manne.
40,000.
40,000 fulani.
Na huyo mwanamke anakuwa hiyo michezo anacheza vizuri na anamaliza vizuri. Just imagine wanaume asilimia mpaka 55 kama sio 60, ninayo imani wa nchi yetu, nyumbani anaweza kuacha 10,000 ya chakula ndani.
Ndio.
Huyo amejitahidi, ameweka kila kitu.
Sasa mimi yule mama
Yule yule 40,000 anapata wapi? Sikiliza dhambi ya huo mchezo ninavyokuambia mimi.
zambi ipo wapi? Mimi yule mama kaniambia haina shida. Hii japokuwa ya wanawake, wewe unaweza ukaingia. Ndio maana mimi nimeingia kwa jina la mama. Nani anajua? Kwa hiyo mimi nakuwa natoa hela, yeye ana
Mimi nishajua, maana yake hata nikienda pale, wewe siku ukidhulumiwa, anaweza kaja wewe kaka, unajifanya wewe ndo ndugu yako. Huyu ndugu yako anaitwa nani? Mimi si nitamwambia, namwambia Jose, atafunua jina la Jose liko huu mchezo wa kike. Nitaliona jina la Mama Clara, nitadauti. Ah, wewe Mama Clara, wewe mama yake mdogo Clara.
Sambwa kama ndugu yangu nakuwa. Ujue hii inakuwa kama kibubu. Mimi nawekeza pale, nikipata fungu langu naenda kufanya mambo yangu ya msingi.
Wewe hujui wanawekeza, wenzako wanawekeza ili wapate pa kwenda kutunzana. Wenzako wale wanatunzana. Huyu katunzwa kabati, yeye anataka kutunza kabati na dressing table. Huyu katunzwa friji, anataka kutunzwa friji na makreti ya soda, yeye ndo akatunze. Katunzwa shuka, anataka akatunze na godoro. Katunzwa TV, anatunza na kingamuzi. Wanazidi, ndio maana wanaonaga ameshatunzwa hapa, anaingia mchezo. Kwa hiyo wanakadiria unavyoendelea katika ule mchezo. Wewe malengo yako katika ule mchezo, na nakwambia 80% ya wanaume wanaocheza ule mchezo wanadhulumiwa. Si yule mama anakuita unamwona kama mamako kama dadako yule. Utaona mchezo ule kama unakaribia mwisho, ajifuatia akaingiwa na ibilisi wa moyo. Hey, Jose. Jose kidogo, hey, Jose wala. Kwa nini ukae na mwanamke? Siku moja akakujia alfajiri. Unakunjua tu sura. Jose hadi. Awe tena nani? Mimi hapa, mimi hapa, aya akiingia. Kiingia.
Ule kwa jinsi mimi ninavyoheshimiana naye.
Nawajua mie. Yaani wale nawajua wewe umekanyaga nyaya upate kitu ngo.
Kwa mimi ninavyoheshimiana na yule mama, hawezi akanidhulumu.
Ndio maana mimi nimemwamini, hata mimi nacheza mchezo.
Hiyo formula ni
Mbona mara ya kwanza nimepokea bwana, sembuse mara hiyo.
utaratibu huu nilokuambia na kwa kudhulumu. Yaani mtu akuamkia asubuhi kabisa, wewe umelala, ushatoka kwenye maisha zako mwenyewe, umekaa huko umevaa saa 11. Hey, hey. Bwana kaja tata mara yeye papa umefanya ngada ngudugwi shwa waya. Usipopata cha kwako utakuwa umedhulumiwa.
Mando bwana. Mimi ujue kile nafanya kama kibubu, afu wewe unakuwa unaita mambo mengi. Sasa mimi hela zangu nitaweka wapi?
Sasa siri nyingine nakupa ya mwisho, mwanamke huwa hachezi michezo ya hela hela na mtu asiyemjua mtego wake. Yaani kwenye kunasa wewe kubali, na mwanamke hawezi kuweka mazoea ya wewe kutoa. Na hiyo unasema mara kwanza umepokea, sasa hapo yani wewe ndio ushanasa, manake mara pili utoki. Yaani wewe ndio ushahudumia familia ya mzee mwenzio. Wenyewe kwa wenyewe wanawake wale sasa hivi washajuana, hawazulumiani. Lakini wewe umepima maji kwa miguu miwili, umezama ngudubwe, hatupo na wewe, hatupo na wewe, hatupo na wewe, hatupo na wewe katika hilo. Mimi nikwambie, ndio maana mimi nakuona bora vile unavyosema, oh Jose yule nani Kevi sijui anajipodoa nini. A yule mimi mwanangu, ujue Kevi ukimwambia neno hili anajua he, mkubwa akasema. Lakini wewe ndo Mjerumani, ligi ngumu, pasi shuti, kona shuti, faulo shuti, kila kitu shuti. Mjerumani ndo nini?
Wapenda kunisema kama hivyo babu. Mimi nimekuelewesha na nimekupa njia nzuri ya mtu kuhifadhi hela zako, baadaye mambo yakawa je.
Eh bana, wewe ukiweka simu kwenye nini?
Umeona?
Eti ukiweka simu mpaka anachapia. Ukiweka hela yako kwenye mitandao ya simu umeweka, lakini akaunti za benki siku hizi ni nyepesi. Kama unao uwezo wa kuweka kipato na kutunza, katunze. Yaani vitu vipo kibao, sio kuniambia masuala ya mchezo. Huo mchezo mimi naujua. Mimi huo mchezo naujua. Na hivyo ulivyokuwa una matumaini hayo ya uongo. Yaani ndio ule mchezo utoboi ngo. Yaani kama hivyo sheka mwenyewe. Maana hapo umeshakujua akili yako ukipata labda ununue friji, usijue akili yako ukipata hela yako sijui ufanyaje. Ndio ngo.
Yaani kwamba sipati.
Na ndio utaumia. Sio tu upati, ndio utapata maumivu kwa sababu yale uliyoyapanga kwa kupitia huo mchezo si hajatokea.
Samia wale sina hanasa vibao tu wale na anawapeleka.
Ndo nini sasa? Ndo hayo ninayokuambia mimi. Sumu ya teja ukonga keko segelea. Ukuta upo utashika bure. Nyapala yupo we, utalala bure. Hujawahi kumsikia huyo jamaa? Oh, mtie mtu makofi. Huo sio mchezo.
Basi leo sipeleki. Twende basi kwa mwanao.
Yo.
Sipeleki leo.